8 8 8 8. Watoto nyie mko wangapi kwenu? Mko 8. Oh, mpe Yesu makofi. Wako 8. Wakati naangalia 8 8 8 8 8 8, wako 8. Sio tarehe 8, maana yake walizaliwa 8. Mungu ananiambia utaenda kuzaa mtoto. Huyo mtoto bwana ananiambia usiseme. Niache. Nisiseme hiyo. Niseme huo nabii wa mtoto. Niseme nabii wa mtoto wako tumboni. Niseme? Ah, mbona hataki? Ah. Hataki. Dada njoo, njoo simama hapa. Usiogope maana karibia siku zake zimekaribia za kujifungua, kwa hiyo usiogope. Simama tu. Utajifungua lini? Mwezi wa 7. Mwezi wa 7. Maana yake ana miezi mingapi sasa hivi? 8. Na wao kwao 8. Okay. 8 8 8 8 8. Kuna kitu nasikia lakini sitaki kuniseme. Yaani nakataa kusema. Inakataa kutoka. Ni nzuri, sio kitu kibaya, kitu kizuri. Lakini nasikia kuna adui wako anakuwinda. Kwa akisikia tu hii kuna kitu ambacho atasababisha kwako. Sasa ni heri nikifiche hicho. Lakini wewe ni mtu wa baraka sana, na mtoto utakayemzaa ni wa baraka sana. Yaani ni wa baraka sana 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 sana. Lakini naonyeshwa kuna nyoka amewahi kuja nyumbani. Naonyeshwa nyoka anazunguka na akapita kwenye kitanda akazunguka, akaenda akapita akakuta ukuta, akazunguka kwenye ukuta, akaenda mpaka kwenye ukuta akapita, akaja akapita, akatoka nje. Nyoka. Huyo nyoka kuna kitu akilikileta huko ndani na kuna kitu alikuja kukichukua kule ndani. Naona unapoenda kujifungua wanakuambia habari ya damu, habari ya uchungu, habari ya kuongezewa maji, habari. Naona maneno yanakuwa ni mengi sana siku ya kujifungua. Bwana akaniambia atakuwa mengi kwa sababu kuna adui alikuja na amekuja amekufunga, na sasa hivi unaanza kusikia maumivu kwa kuzunguka. Wakati nasikia naona dalili ya yule nyoka kama ameshakuja kukufunga ili siku ya kujifungua upate changamoto kubwa sana. Unanijua? Wewe ni mara ngapi kuja hapa? Ya pili. Tumewahi kuongea? Okay. Kuna kitu ambacho kimeandaliwa kibaya sana. Lakini huyo mchawi yuko hapa hapo karibu na wewe. Kwa hiyo nataka nikuombee ili huyu mtoto wa baraka sana, kwa sababu uko na uzao, una nyota kama ya mama yako, utakuja kuwa na watoto wa baraka zaidi, kwa sababu hata watoto wenu wa baraka, sema wamefungwa. Kuna kitu kizuri lakini kimefungwa, kwa hiyo inakataa kutokeza ule uzuri kwa sababu ya kifungo hicho. Hebu sema afunguliwe. Nyosha mkono wake, mkono wa kwako juu yake huyu dada. Nyoshe. Nyoshe hapo hapo. Yes, Roho Mtakatifu mfungue huyo dada haraka sana. Mfungue kabisa. Shetani asirudi tena karibu na yeye, na ule joka asianguke. Yule joka asimsogelee tena. Na zile damu ambazo zilikuwa zinakuja zinataka kuharibika, damu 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 zisitoke tena. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Tumemfungua kwa pamoja. Atakuwa salama. Usishtuke, endelea kuja kwenye maombi kabla ya hizo siku za kujifungua. Unasikia? Kwa sababu kuna kitu sio kizuri. Mimi sijui kwenu, lakini naona namba hiyo 8 ambayo inatembea kwenye familia na mko 8 na una miezi 8, naona.